Usimwogope adui unayemuona kwenye ulimwengu wa roho, bali pambana naye kwa maombi utashinda. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, ningependa kukukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hautajutia kutufuatilia. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kuna jambo zito sana na kubwa sana ambalo utajifunza na litabadilisha maisha yako. Somo letu la leo lasema usimwogope adui unayemuona kwenye ulimwengu wa roho, bali pambana naye kwa maombi utashinda. Mimi binafsi sijawahi kuona wala kusikia mtu yeyote ambaye hajawahi kuona chochote kwenye ulimwengu wa roho, kwa maono au kwa ndoto au kwa ufunuo. Sijawahi kusikia ni mtu yeyote hajawahi kuona chochote kwenye ulimwengu wa kiroho, yamkini kwa njia ya ndoto, kwa mafunuo, kwa maono na kadhalika. Sijawahi kuona. Kila moja huwa kuna kitu ambacho anakiona kwenye ulimwengu wa kiroho. Kila mmoja huwa kuna kitu anakiona kwenye ulimwengu wa kiroho. Yamkini sometimes anaweza kuwa amelala akaona kuna kitu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo usimwogope adui utakayemuona kwenye ulimwengu wa roho, bali pambana naye kwa maombi utashinda. Kwa hiyo kila mmoja huwa ana adui yake. Napenda utambue kila mmoja huwa ana adui yake, na kila mmoja huwa ana uwezo wa kuona pia ndotoni. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14 hadi 15, neno la Mungu lasema, kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15, neno la Mungu lasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu katika usingizi kitandani. Umeona, neno la Mungu lasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali katika ndoto. Unaona, kuna kitu Mungu anaweza kazungumza na mtu kupitia ndoto wakati amelala, mtu anaweza kaonyeshwa kitu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho watu huona mipango ya Mungu. Yaani kwenye ulimwengu wa kiroho unaweza ukaoneshwa mipango ya Mungu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho watu huona mipango ya Mungu juu yao. Na mipango ya Mungu ni kukuponya. Unapozungumzia mipango ya Mungu, kwa hiyo kuna watu kwenye ulimwengu wa kiroho wana uwezo wakaona, Mungu anaweza kukufunulia akakuonyesha mipango aliyoipanga juu yako. Anaweza kuonyesha kupitia ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho watu huona mipango ya Mungu juu yao. Na mipango ya Mungu, tunaposema mipango ya Mungu tunazungumzia uponyaji, kukufundisha, kukufanikisha, kukuonyesha nini cha kufanya, kukuelekeza, kukuonya, kukujulisha uko wapi na ufanye nini. Kwa hiyo kuna watu kwenye ulimwengu wa kiroho huwa wana uwezo wa kuona mipango ya Mungu juu yao. Mipango ya Mungu, anaweza kaona Mungu anawazia nini. Mungu anaweza kuonyesha mipango yake jinsi anavyokupangia wewe. Mwingine Mungu anaweza kukupangia, tunajua Mungu wetu anatuwazia mema na anatupangia mema. Mwingine Mungu anampangia uponyaji. Mwingine Mungu anampangia mafanikio. Kwa kuna watu huwa kwenye ulimwengu wa kiroho, watu huona mipango ya Mungu juu yao. Lakini pia kwenye ulimwengu wa roho pia unaweza ukaona mipango mibaya ya binadamu juu yako, au unaweza kuona mipango mibaya ya nguvu za giza dhidi yako au dhidi ya kanisa au juu ya jamii. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho pia, kama tumeangalia, tumesema kwenye ulimwengu wa roho mtu anaweza kaona mipango ya Mungu juu yake. Akaona mipango ya Mungu jinsi Mungu anavyompangia, anavyomwazia. Lakini pia katika ulimwengu wa kiroho unaweza ukaona pia mipango mibaya. Kama unaweza kuona mipango ya Mungu, lakini pia kwenye ulimwengu wa kiroho pia unaweza ukaona mipango ya shetani aliyoipanga juu yako. Kwenye ulimwengu wa kiroho pia unaweza ukaona mipango mibaya ya shetani au mipango mibaya ya binadamu juu yako, au unaweza kuona mipango mibaya ya nguvu za giza dhidi yako au dhidi ya kanisa au juu yako. Unaweza kuona kwenye ulimwengu wa kiroho. Unaweza kuona. Kama unaweza kuona mema, ukaona kitu cha kimungu, lakini pia ukaona mambo mema kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini pia unaweza kuona mambo mabaya kwenye ulimwengu wa kiroho ambao shetani anakuwa ameyapanga juu yako, ambao binadamu anakuwa amepanga juu yako. Kwa hiyo unaweza ukaiona kupitia ulimwengu wa kiroho. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Danieli 2 na mstari wa 19 imeandikwa, Ndipo Danieli alifunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Umeona? Danieli anapata taarifa kupitia ndoto. Kwa hiyo kwenye ndoto unaweza ukaonyeshwa kitu. Unaweza ukaona kitu chema, lakini pia kwenye ndoto unaweza ukaona kitu kibaya. Ndio maana Mungu anasema ndipo kwenye kitabu cha Danieli 2 mstari wa 19, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukaona hatari inayokufuatilia au inayofuatilia familia yako, watu wako wa karibu na kadhalika. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukaona hatari inayokufuatilia, unaweza ukaiona hatari inayokuja kupitia ndoto. Unajua asilimia kubwa ya watu wamekuwa wako busy mpaka sasa hivi Mungu anataka kuzungumza na watu anakosa muda kwa sababu they are so busy. Watu wako busy, anaamka asubuhi, yuko pilika pilika, hapati muda wa kutulia, kusemezana na Mungu. Sasa ndio maana kuna muda Mungu anasubiria uwe umelala. Wakati umelala, anajua akili imetulia, mwili umetulia, anakufunulia jambo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho unaweza ukaona hatari inayokufuatilia au inayofuatilia familia yako. Unaweza kuona kuna hatari inafuatilia familia yako. Mungu anaweza kuonyesha hatari inayokufuatilia wewe, hatari inayofuatilia familia yako au watu wa karibu na kadhalika. Inaweza kuonyesha. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukaona mawakala wa shetani katika maumbo ya wanyama au wadudu wakali na wanaotisha sana. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukaona mawakala wa shetani katika maumbo ya wanyama, umeona, wadudu wakali na wanaotisha sana. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho unaweza ukaona nyoka na kukimbiza, au ni mawakala wa shetani, ukaona nyoka na kukimbiza, ukaona simba na kukimbiza, ukaona nyuki wanakukimbiza, ukaona. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukaona mawakala wa shetani katika maumbo ya wanyama. Unaweza kuona mawakala wa shetani katika maumbo ya wanyama, ukaona katika maumbo ya wadudu. Mwingine anaweza kaota wadudu wanamkimbiza, mwingine anaota mdudu anamsemesha, mwingine anaona mdudu anamfokea. Kwa hiyo anakimbizwa. Yaani unashangaa kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukaona mawakala wa shetani katika maumbo ya wanyama au wadudu wakali na wanaotisha sana. Unaweza ukaona. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12, tusome kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 13 hadi wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo shangilieni enyi nchi, mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Umeona? Kwa hiyo shetani ni amekuwa akileta upinzani, amekuwa akileta upinzani. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye ndoto, kwa hiyo tambua Mungu wetu ana nguvu sana kuliko adui zako. Kwa hiyo kitu cha kwanza nimesema, usimwogope adui unayemuona kwenye ulimwengu wa roho, bali pambana naye kwa maombi na utashinda. Umeona? Kwa hiyo usije ukaogopa, usimwogope yule adui, usiogope yule adui unayemuona kwenye ulimwengu wa kiroho, usiogope. Haijalishi ukoje, usiogope. Narudia tena kusema usiogope, wewe unanisikiliza. Usiogope adui unayemuona. Kwa hiyo tambua Mungu wetu ana nguvu sana kuliko adui zako. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukitambua, tambua ya kuwa Mungu wetu ana nguvu sana kuliko adui zako unaowaona kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu wetu ana nguvu sana kuliko hao adui unaowaona. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yeremia 32 na mstari wa 27 imeandikwa, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Umeona? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia 32 na mstari wa 27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa hiyo Mungu wetu anaweza mambo yote. Mungu wetu anaweza mambo yote. Kwa hiyo haupaswi kuogopa, haupaswi kuogopa kabisa. Haupaswi kuogopa kabisa. Kwa hiyo Mungu wetu anaweza mambo yote. Hautakiwi kuogopa hata kidogo, kwa sababu Mungu tuliye naye anauweza mambo yote. Kwa usimwogope yule adui unayemuona kwenye ulimwengu wa roho, bali pambana kwa maombi, utashinda. Hata kama umeona kwenye ndoto umeona nyoka, unapoamka anza kuomba katika jina la Yesu. Imeandikwa la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Ewe joka niliyokuona kwenye ndoto, wakala wa giza uliovaa umbo la joka, ninakufyeka kwa damu ya Yesu, ninakuharibu katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba maombi ya namna hiyo, hayo maombi yatakusaidia sana na yatakushindia kabisa kabisa. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Nakupenda sana, tukutane wakati ujao.